Simba imewaka.
Mnaumia, mtaumia sana.
Wanasema havina muda.
Nani anasema?
Kina Mchome wanakuambia havina muda.
Inawezekana wakazungumza kwa sababu hawajui rekodi ya Simba. Simba inatengenezwa, Simba inajengwa, ndio kwanza iko kwenye linta. Wana Simba tunakubali. Leo unajiuliza Simba iko kwenye linta, wakija kupaua na kupiga bati, wakifanya finishing, Simba hii itakuwaje? Hivi mnajua kama Simba inajengwa? Mnajua hilo?
Hey.
Nendeni mkamwambia Ambokile apunguze maneno. Msikimbize maiki, nasema mimi.
Anakuumiza.
Nendeni mkamwambia Ambokile apunguze maneno. Awe mtu wa mpira asitumike. Leo Ambokile anakwenda kushawishi Simba ikitaka kupata mafanikio, wajifunze kwa nani? Mwambieni. Tena mwambieni Kisugu kasema. Nendeni mkamwambia Ambokile Kisugu, hamsemi nyinyi. Nyinyi mnamuogopa kwa nini? Mnaogopa kwa nini? Mnasema nyinyi.
Mpe.
Hii Simba. Kama umechagua maisha yako Simba ufanye daraja, basi zungumzie kwa ukubwa wake, kwa ubora wake. Acheni kutumika nyinyi. Acheni unafiki huu. Acheni usharati. Ipeni heshima Simba yake kwa ukubwa wake. Klabu ya sita, klabu ya nne kwa ubora katika bara la Afrika. Unaizungumzia kwa sababu amani yako meusi. Unajiita wewe chuma cha Mjerumani. Wewe sio chuma cha Mjerumani, wewe chuma cha Rufiji. Ukija kwenye Simba ukitugusa tutakugusa. Ukitupiga tutakupiga, ukitusema tutakusema. Hii kazi niacheni mimi Kisugu.
Tapambana na Ambokile.
Tutawaambia.
Ila si anatoa maoni yake. Chambuzi yule.
Nani mchambuzi? Yule msimulizi wa mechi. Wallahi kama ana cheti cha uchambuzi yule lete. Mimi nakupa milioni. Yule katafuta kichaka cha kujifichia. Wawe na heshima basi unapozungumza Simba. Hii Simba brother. Aibu yetu aibu yao.
Wameumbuka.
Mimi chuma cha Mjerumani, chuma cha Mjerumani kinaongopaga ongopaga. Jana eti kageuka anasema huyu mpanzu mmoja ni sawa sawa na nani yule? Nani yule mchezaji anayeka nywele Yanga yule? Eti Pacome sita. Leo nageuka. Simama kwenye msimamo wako. Sisi Waislamu tunaambiwa alama za mnafiki ni tatu. Moja, maneno yako kukuweka geuka. Niwashukuru sana waandishi wa habari.
Unamwambia nini sasa Ambokile kuhusiana na
Nimeshasema ache. Awe na adabu na Simba. Mimi mdogo wangu nampenda sana yule. Na nikutana naye nasalimiana naye. Lakini nitamwambia Ambokile, njia unataka kupita sio sahihi. Njia sahihi ni hii. Manabii wameletwa kwa ajili tuwafuate na kuwasikiliza maneno yao. Yesu anasema mimi ndimi njia ya uzima wa kweli, huwezi kwenda kwa Baba mpaka mimi. Maana yake lazima upite njia sahihi. Wewe unajua Maisha, nenda kasome katika sura Al-Fatiha pale. Mwenyezi Mungu anasemaje? Suratul Mustaqima. Njia iliyofanyaje? Mbona usemi? Waambieni akina Ambokile wapite katika njia iliyonyoka. Sio futi kafuti kafuti futi kafuti kafuti. Hiyo Simba naipenda tena kutoka moyoni, ingekuwa embe dodo ingekula na majani. Asante sana, nashukuru sana bosi wangu.
Lakini Mikoi, baada ya mchezo wa siku ya jana, mchambuzi wa kandanda hapa nchini kwetu Tanzania Jemedari Said kupitia katika ukurasa wake wa Instagram aliweza kuandika maneno mengi, lakini neno ambalo aliweza kulikoti kwamba Jean Charles Ahoua anajificha katika kivuli cha UMVP.
Sio kujificha kwenye kivuli tu cha MVP. Mimi nafikiri Jemedari angezungumza pia ndio mfungaji bora kwenye ligi ya NBC. Hilo kalisahau. Na yule Makonde mimi namjua.
Anasema mnamuimba sana, uwezo bado.
Wewe lete huku. Tunamuimba kwa sababu mfungaji bora kwenye ligi ya NBC. Kweli sio kweli?
Kweli.
Tunakosaje kumzungumzia mfungaji bora kwenye ligi ya NBC? Nani tumzungumzie?
Hayo ni maoni yake Jemedari, ambayo mimi sitaki kuyabeza na mheshimu kama Jemedari, na heshimu mawazo yake aliyotoa, lakini namkumbusha si Simba lazima tumuimbe kwa sababu ligi NBC masweka wote waliokuwa kwenye nchi magoli hawamfikii Jean Charles Ahoua. Na mwalimu Fadlu anambombanga Charles Ahoua hawezi kumwambia moja kwa moja nenda kafunge, anatengeneza mfumo awepo kwenye msaada wa kuisaidia timu ili timu iweze kupata matokeo. Tulichokuwa tunatafuta jana sisi jana sio magoli, tulichokuwa tunatafuta sisi ni kufuzu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Tuliomkabidhi timu ni nani? Fadlu Davids Guardiola mwembamba. Jaribu kuangalia kama angekuwa anakosea. Mwishoni anawafundisha watu wajue kwamba yeye ndo mwalimu. Anamchukua anamwenda kumweka namba 6, anakwenda kucheza kama holding. Yuko chini lakini alikuwa anapiga mipira mirefu. Kacheza chini, anatolewa Fabius Mwamba Ngoma, anaingizwa Wesu Wesu. Awesu Wesu anakwenda kustiki namba 10, Ahoua anakuja kustiki namba 6. Kwa nini Tulombazamana ameamua kumwamini kumcheza namba 10? Alafu anakuja kusema anajificha kwenye kivuli. Sasa ukitaka kumjua yule Makonde kulikuwa na mti pale. Kwa sababu kivuli kinapatikana kwenye mti. Hata pale kulikuwa na mti. Tunamsifia Ahoua, ndio mfungaji bora kwenye ligi ya NBC. Kwenye timu 16 kwenye ligi zinazoshiriki NBC. Mwenye magoli mengi ni Jean Charles Ahoua.
Elie Mpanzu Kibisawala anawakosha eh?
Simba yote wachezaji wanatukosha.
Lakini kuna mmoja ambaye anakuwa anawakosha zaidi.
Mimi jana kanikosha Ali Salim. Hakucheza lakini kazi aliyofanya nje ni kubwa kuliko aliyofanya ndani.
Ah, Mikoi.
Jana mkumuona kageuka ball boy mpira kila ukitoka alafu akilala achukua mpira. Kwa mimi mchezaji jana alionikosha Ali Salim nampongeza sana kwa jitihada anafanya.
Ndio.
Kisugu, kuna clip ambazo zinatembea mtandaoni wakifurahia ushindi jana kuingia nusu finali, lakini Aishi Salum Manula alikuwa kwa nyuma, watu wanasema kwamba anamuona kabisa sura yake inaonyesha kwamba hana furaha, hakuwa anafurahia kama wengine wanavyofurahi.
Ni ngumu sana mwandishi kukujibu swali la utabiri. Mimi naamini futi kubwa sana zilizokuwepo kati ya pitch na majukwaa. Najua mwandishi alikuwa majukwani, Aishi Manula alikuwa kwenye pitch.
Ni video za kwenye vyumba kubadilishia nguo, vyumba vya kubadilishia nguo.
Kwa hiyo kikubwa ambacho mimi ninachojua, umbali ule sijui ulijuaje kwamba sura yake haina tabasamu.
Kisugu kwenye vyumba vya kubadilishia nguo,
Mimi najua Aishi Manula alikuwa na tabasamu, alikuwa na wenzake uwanjani, unamsemea?
hana furaha kabisa. Kisugu sura yake ina huzuni wakati katika nusu finali.
Unamsemea? Unamsemea? Mimi naamini wachezaji wote jana wa Simba walikuwa na furaha. Wamefurahi kwa pamoja, wamecheka kwa pamoja, lengo lao lilikuwa moja, kwa umoja wao wamekwenda kutupa furaha wana Simba. Hongera sana wachezaji wa Simba.
Basi twende kama vile Kamala ana save.
Ndo kazi yake. Ndo kazi yake. Kabla ya kusevu kwanza, njoo act uwe kama kocha wa magolikipa wa Simba. Alichukua ubao akawa anachora, anawaambia hawa watapiga upande huu.
Sultana kaniuliza pale, hivi pale Kamala anaelewa ama vipi?
Lazima aelewe Simba ndio timu pekee yenye technical bench la watu wengi kwenye benchi letu. Waandishi hamtaki kusema kwa sababu kwa interest ambazo nyinyi waandishi baadhi yenu nazo. Jana wakati wale Al Masry wanachaguana kwenda kupiga penalty, mwalimu wa Simba wa magolkeeping mpaka alijua tabia za wale wapigaji penalty nini wanakwenda kukifanya katika uwanja. Na ndio maana alimuita Kamara. Alimwambia hizi penalty tunakwenda kudaka zote tatu.
We.
Huyu atapiga penalty ya kwanza atapiga upande huu, huyu atapiga upande huu, huyu atapiga upande huu. Niwashukuru sana waandishi wa habari kwa kunitembelea. Niwapongeze sana, mnafanya kazi kubwa. Lakini moja tu niwaambie, bosi wangu Sharumu Kariakoo leo kwa furaha amenitembelea hapa. Na ameniambia kabisa bwana, leo hey, mashine imetoka Mbeya hii.
Mwana Simba. Vipi kaka?
Safi kabisa.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Chumvi ya mawe.
Tumeshavuka bwana.
Mwamba kutoka Mbeya, kutoka Mbeya, kutoka Mbeya mwamba.
Tumevuka. Tumevuka. Shalom Kariakoo tumevuka.
Samka.
Mmevuka.
Simba sisi ya.
Ndio, maneno yalikuwa ni mengi lakini mtaani.
Maneno yalikuwa ni mengi lakini majibu yameshapatikana.
Ndio.
Yeah, tuna furaha, kuna wengine wana huzuni basi, lakini nataka niwaambie mashabiki wa Yanga na mashabiki wengine wote, Simba tumeiheshimisha Tanzania. Simba tumeiheshimisha Tanzania pamoja na timu zingine zote tumeziheshimisha. Kwa hiyo huu sio ushindi wa Simba tu, huu ni ushindi wa Watanzania wote. Waarabu wanasema Tanzania imetufunga, sio Simba.
Mpaka Malaika yumo. Dadangu mmoja Malaika kuna anaishi Mbagala Kongowe yumo naye. Kafly.
Kwa hiyo Simba Tanzania tumeshinda, tukiwepo timu zote tumeshinda.
Ndio.
Simba imeiheshimisha Tanzania.
Ndio.
Yeah.
Shukrani sana wana.
Nashukuru sana.